Huyu ni kuku wa maajabu ambaye anapatikana makaburini. Kuku huyu huwa anafanya mambo ya ajabu sana na ni mambo ya kishirikina. Sasa nadhani pengine uliwahi kusikia kwamba utajiri wa kuku kudonoa mahindi, yaani kuku anadonoa tu mahindi, wewe unapata utajiri. Sasa hujawahi kujua anayefanya haya yote ni nani? Ni huyu kuku ambaye yupo hapa, kwamba watakuja watamwaga mahindi. Huyu kuku anamilikiwa na mganga ambaye anakuja kumweka kwenye haya makaburi, anamwaga mahindi alafu anadonoa kiasi ambacho atadonoa ndicho kiasi utachoishi duniani. Yaani ni kwamba ni utajiri wa mkataba, yaani kwamba mahindi akiwa 10 ndio mkataba wako. Unamwona hapo anachokifanya, anakula kula na yupo katikati ya makaburi. Hapa ni makaburi yaliyopo Njombe. Kwa nadhani pengine ulishawahi kusikia utajiri wa kupatikana kwa kuku. Sasa sisi tuliruhusiwa na bwana mtaalamu tuchukue tukio hili linaloendelea kwa kuwa alitupa, lakini utamsikia mwenyewe mtaalamu akizungumzia swala hili la hawa kuku ambao wanafanya vitu vya maajabu sana ambavyo pengine unaweza usiamini kwamba haya ni mambo ya imani. Wengine wanakuwa hawaamini, wengine wanaamini. Sasa nikiendelea kukupa update hii na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza, kisha ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Utajiri wa manyoka, utajiri wa kishirikina, utajiri wa kichawi, wengi wamekuwa wakiupenda, lakini hawajui matokeo yake. Matokeo yake ni mabaya sana. Wengi wamekuwa wakipoteza maisha, wengine wakipoteza zile mali. Yani kuna muda tu ukikosea masharti unapotea. Tulimuuliza mtaalamu kama haya yana ukweli. Mtaalamu aliongea bila kificho, akasema kwamba hayo ni kweli kabisa. Mtu akikosea atapotea, mtu akikosea atafilisika, mtu akipotea atapoteza ndugu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinafanyika ni bora uwe umekuwa wazi na unajua nini ambacho unakifanya. Lakini yote kwa yote unaweza pia ukaenda huko na bado usifanikiwe. Haya na mengine mengi na makala nyingi utazipata kupitia chaneli hii. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea katika jamii. Swala la kutafutaji wa kipato limekuwa ni swala mtambuka ambalo wengi wamekuwa wakitamani kupata pesa ambazo hawajui wanazipata kwa njia gani. Kwa hiyo zinapoingia tamaa, wengi wamekuwa wakifanya vitu vibaya, vitu vya ovyo. Vitu vya ovyo ni kama hivi pia, kwamba mtu anataka awe tu amekaa anapata pesa. Nadhani umemwona kuku huyo ambaye nimekuwekea, kuku huyo ambaye ni mweusi lakini ana kazi yake moja tu ni kula mahindi. Sasa utajiuliza, si akiwa na njaa atakula mahindi mengi? Hapana. Yaani akiwa hata awe na njaa awe hana njaa, unaweza ukakuta anakula mahindi yale yale. Kwa hiyo ni triki za wachawi, triki za waganga ambao wamekuwa wakiwaingiza watu kwenye matatizo makubwa. Sawa, watapata mali, lakini unakuta haipiti muda mrefu unakuwa tayari anapoteza maisha. Kwa haya na mengine mengi ambayo yamezungumzwa na huyo mtaalamu, na mengi ameyaweka wazi, na bahati nzuri alikuwa wazi. Kwa hiyo nimetaka kwanza nikusanue, lakini mwishoni nitakuwekea kile ambacho yeye kama yeye alikiongelea. Kwa hiyo kama ulivyomwona huyo kuku anazunguka. Sasa kwa hali ya kawaida utajiuliza, yupo makaburini na makaburini hakuna watu, kwa nini kuwe na kuku? Huyo kuku anawekwa kwenye hayo makaburi, anapita kwenye makaburi ya wale watu ambao walichukua mali wakashindwa kuzitekeleza, yani wakashindwa kutekeleza masharti na hatimaye wakajikuta wanapata makadhia au mambo kama hayo. Sasa kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na habari zangu na kuomba Usubscribe kisha ukomenti hapo chini useme kama unataka interview ya huyo mtaalamu ambaye alikuwa anazungumzia hayo masuala ya hao kuku. Kama unaitaka hiyo interview, hapo chini ya video sema tunaomba utuletee hiyo interview ya mtaalamu mwenyewe akiongelea kuhusu undani kuhusu huyo kuku. Huyo kuku bwana anamfuga. Anakula nini huyo kuku? Kuku anakula mahindi ya watu wanaotaka utajiri. Kwa hiyo idadi ya mahindi atakayokula ndiyo idadi ya miaka. Kwa nini idadi ya miaka? Idadi ya miaka ni kwamba ule utajiri unakuwa umeingia maagano, kwamba ukila mahindi matatu wewe ni miaka 3 utakuwa tajiri sana. Baada ya hapo unaondoka. Unaenda wapi? Alikataa kusema. Kwa nini uondoke? Alikataa kusema. Kwa hiyo kikubwa tu ni hicho. Kwa hiyo kama unataka interview hiyo, andika hapo chini kwamba ninahitaji hiyo interview ya wewe na mganga ambayo umeifanya ili niweze kuiona. Yote kwa yote, vijana pambaneni, tafuteni kazi. Hakuna pesa nyepesi, hakuna pesa isiyo na jasho, kwa kuwa hata hiyo pesa bado utaitolea jasho. Niseme kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza utasubscribe, ila kwa wewe ambaye unahitaji hiyo interview unaweza ukacomment hapo chini na mimi next time nitaiweka hiyo interview.